Yaani nasikia raha bwana. Biblia ni nzuri. Bwana. So kila Yona alihubiri kama injili ni kwa yeye kukaa katika tumbo la nyangumi siku tatu. Andika hiyo. Andika hiyo kwamba kile Yona alihubiri kama injili ni kwa yeye kukaa katika tumbo la nyangumi siku tatu na kutapikwa. Na kutapikwa. That is the gospel. Kila Yona alihubiri kama injili ni kwa yeye kukaa katika tumbo la nyangumi siku tatu na kutapikwa. That is the gospel. Hiyo ndio injili. Na hicho ndio Yesu amenukuu. Haleluya.
Amen.
Hicho tu ndio Yesu amenukuu. Ndicho Yesu amekinukuu. So kila Yona alihubiri kama injili ni kwa yeye kukaa katika tumbo la nyangumi siku tatu na kutapikwa. Sio baada ya siku 40, siku 40 kwamba Ninawi utaangamizwa. Hiyo sio injili. Kama kulikuweko Ninawi utaangamizwa, hiyo haikuwa injili. Haleluya.
Amen.
Injili si zile siku ngapi? 40 zile kwamba Ninawi utaangamizwa, no. Injili ni katika Yona kukaa katika siku tatu wapi? Katika tumbo la nyangumi. Ili watu wajue au kusikia kwamba Mungu si Mungu anayeangamiza, lazima walisikia kitu kingine. Andika hiyo. Andika kwamba ili watu wajue, haili tuende polepole, lakini iwe imeingia sawa sawa kuliko niharakishe kwa kumaliza ujumbe na nisikusaidie. Ili watu wajue au kusikia kwamba Mungu siye Mungu anayeangamiza, lazima walisikia kitu kingine. Lazima walisikia kitu kingine. Ili watu wajue au kusikia kwamba Mungu siye Mungu anayeangamiza, lazima walisikia kitu kingine kutoka kwa Yona. Kiandika nitauliza swali, tuseme sana tena kidogo tu. Ili watu wajue au kusikia kwamba Mungu siye Mungu anayeangamiza, lazima walisikia kitu kingine. Sasa ukiona, wacha tuchukulie hivi, kuna kundi linahubiriwa Mungu mwangamizaji na kuna kundi lingine linafundishwa Mungu wa upendo ambaye anaokoa. Kati haya makundi mawili ni watu gani wataokoka kwa wingi?
Ni wale Mungu angamizi. Mungu wa upendo.
Eh? Mungu wa upendo, si ni kweli? Ya, maana mimi tayari ni mwenye dhambi, alafu ukija kuniambia Mungu anaangamiza wenye dhambi, sasa nitaokoka nini? Lakini mimi ni mwenye dhambi, ukija kuniambia Mungu anawaokoa wenye dhambi, yuko wapi? Namtaka huyo, si ni kweli? Mimi simtaki Mungu ule wa hasira, maana hata huyo wa hasira, licha kuwa mimi ni mwenye dhambi, nitakapofika kwake na kwanza sasa hiyo wewe unajua tu kuna vitu ambavyo unajaribu kuacha vimeshindikana. Sasa unajua vizuri umeenda kwake, alafu sasa ukatae kuacha, hata kuangamiza, hata kunyosha, hata kunyorosha.
Hakunyorosha.
Lakini mtu amekwambia, yani kama tu vile ulivyo, anakupokea mikononi mwake, anakusafisha, anakufanya hicho unachoona kwamba huwezi ukakiacha, nguvu zake zikiwa ndani yako, wajikuta tu mwenyewe umekiacha. Yuko wapi? Ndiye namtaka. Mungu ambaye kwamba hata niko kwenye mikono yake lakini bado nafanya vitu vya kitoto, huyo Mungu hawezi nitema nje.
Zaidi ya yote ananiinua na kunisaidia ili niwe mkamilifu. Haleluya. So ndio watu wa Ninawi waamini. Lazima walisikia kitu tofauti. Hawakusikia hukumu, walisikia upendo wa Mungu, ndio ukawachochea ndani ya mioyo yao, ndio wakafanyaje? Wakaiamini Injili. Haleluya. Walisikia kitu tofauti. Yona siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi alitoka akiwa mpya, new brand, brand new. Andika hiyo bana. Andika kwamba Yona siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi alitoka akiwa mpya, mtu mpya, brand new. Alitoka akijua kuwa Mungu haangamizi. Andika hiyo bana. Andika hivi, Yona siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi. Yona siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi alitoka akiwa mpya, brand new. Naweza andika brand new in bracket. Manake alitoka akijua kuwa Mungu haangamizi waovu au watu. Alitoka ndani akiwa na ufunuo. Alitoka ndani akiwa si aliyekuwa kawaida. Yona siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi alitoka akiwa mpya. Alitoka akijua kwa kuwa Mungu haangamizi waovu au Mungu haangamizi watu. Yona alistahili kufanyaje? Kama ni kawaida ya fahamu za kawaida, alistahili kuuawa, si ni kweli? Si alistahili kufa? Si alistahili kufa? Maana hajasikia sauti, anaenda kwingine na kadhalika. So wacha tuseme Mungu angekuwa muuaji, angemspare Yona. So Yona alitambua vizuri kwamba, nataka unielewe, Yona alitambua vizuri kwamba katika mambo aliyoyafanya alistahili nini? Adhabu ya kifo. Lakini Mungu hakumuua Yona kwa sababu Mungu si muuaji. Haleluya. So Yona alipotoka ndani ya nyangumi alitoka akijua kwamba kama Mungu amenispare, basi huyu Mungu haangamizi waovu. Haleluya. Sasa niambie, umetoka ndani ya nyangumi, Mungu ataniua, nikifika kwa waovu nitawaambia Mungu anaangamizanga watu? Nitawaambia kama mimi amenispare, mimi niliye muovu, hata nyinyi Mungu hatawaangamiza. Anataka mkeuke njia zenu, mumtazame yeye. Haleluya.
Amen.
So Yona alipotoka ndani ya nyangumi baada ya siku zile 3, alitoka akijua Mungu ni wa rehema, Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Mungu anafadhili, Mungu ana huruma. Haleluya.
Amen.
Sasa hata ni kama mtu ambaye alikuwa karibu kufa akanusurika kifo. Akienda kwa watu atawaambia Mungu aangamizaye watu ama Mungu anayenusurisha watu kutoka kwa mauti?
Nusuriisha watu.
Utamwambia nimempepa Mungu aliyejaa pendo. Nikijiangalia kweli nilistahili nipate adhabu, lakini yeye hajanipa adhabu, bali amenionyesha upendo wake. Haleluya. So Yona, Injili ni katika tumbo la nyangumi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
42, 41. Tusome 41, Matthew chapter 12, 41. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, kuliko Yona, kuliko Yona, kuliko Yona, kuliko Yona. Anasema walitubu, watu wa Ninawi walitubu. Maana yake waligeuka kwa sababu ya Injili. Andika kwamba watu wa Ninawi walitubu, maana yake ni kwamba waligeuka kwa sababu ya Injili. Hiyo Injili ndiyo iliyofanya wakakeuka, mioyo yao ikamwelekea Mungu, mioyo yao ikaelekea uzima, mioyo yao ikaelekea ahadi ya Mungu.
So injili ya Yona sio kusema Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Hapana. Narudia, injili ya Yona sio kusema Ninawi baada ya siku 40 au siku 40 utaangamizwa. Hapana. Nasema mahubiri ya Yona sio ya kusema Ninawi baada ya siku 40 mutakufa, mutaangamizwa. Hicho sio Yona alichokihubiri. Mahubiri ya Yona yako kwa yaliyomtokea kuliko maneno yake. Haleluya, haleluya. Mahubiri ya Yona yako kwa yaliyomtokea kuliko kwa maneno yake. Mahubiri ya Yona yamejikita kwa kile kilichomtokea kuliko maneno aliyoyasema. Maana kilichochochea alichokisema ni kilichomtokea siku 3 katika tumbo la nyangumi. So Yesu hajatumia maneno aliyoyasema Yona, bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona, ya kwamba kule ndani ndio injili ilimokaa. Unaweza andika hii, itakusaidia. Maana so unajua wewe unaweza ukaquote hivi, unaweza ukaquote, unaweza ukaquote hapa penye tumeanzia 40, Mathayo 12 kuanzia 38. Unajua unaweza ukaquote pale kuhusu mambo ya habari za Yona. Haleluya. Maana unaweza ukamsaidia mtu mwingine tu kuhusiana na hicho kipengele cha kuhusiana na habari za Yona katika tumbo la nyangumi. Haleluya. Ndio sababu nasema usiandika hayo maneno, ndio unaweza ukamwelezea mtu na akaridhika. Nimesema kwamba tumesema Yesu hajatumia maneno aliyoyasema Yona, bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona, ya kwamba kule ndani ndio injili ilimokaa. Mule ndani mwa nyangumi, mule kwa nyangumi, katika tumbo la nyangumi, hapo ndio injili imejikita. So Yona alijua injili. Yona alijua injili ama hakujua injili?
Yesu hajatumia maneno.
Tumesema Yesu hajatumia maneno aliyoyasema Yona. Yaani Yona walipokuwa Ninawi, Yesu hajasema, hajanukuu kwamba haya ndiyo maneno Yona aliyasema. Lakini amefanyaje? Bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona. Bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona ya kwamba kule ndani ndio injili ilimokaa. Bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona ya kwamba kule ndani ndio injili ilimokaa. Maana alinukuu, hicho ndio alinukuu, Yesu alinukuu pale. Atatuelezea Yona alizungumza nini kwa watu wa Ninawi, ikapelekea hawa jamaa wakatubu. Bali ametumia kitendo kilichomtokea Yona ya kwamba kule ndani ndio injili ilimokaa. Nafikiria kufikia hapo tumeandika. So Yona alijua injili. Yona alijua injili. Andika kwamba Yona alijua injili. Yona alijua injili. Yona alijua moyo wa Mungu. Yona alijua moyo wa Mungu. Yona alijua moyo wa Mungu. Lakini kando ya kuwa alijua hayo, alikasirika. Haleluya. Alifanya nini? Alikasirika. Unielewe vizuri, sisomi mambo, siendi kusoma huku kwa Yona vitu vingi humu ndani ya Yona. Mimi nakufundisha hivi ili wewe upate nafasi uende uchukue kitabu cha Yona. Hakina hata vitabu vingi, yani hakina mistari nyingi ama chapter nyingi, verses. Enda ufungue, soma kuanzia tu moja Yona. Mambo ninayokuambia utayapata pale. Haleluya. Utayapata pale. So maana tukisema tuanze kukisoma chote hapa, we. So kando ya kwamba Yona alijua moyo wa Mungu, alifanyaje?
Kasirika.
Alikasirika. Alikuwa nabii wa ajabu, yaani nabii asi alikuwa nabii.
Alifanyaje? Alikasirika. Alikuwa nabii na alikasirika na kusema Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Na akaenda kukaa. Na akafanyaje? Akaenda kukaa chini ya mti akiwa anacheki moto utokee kwa Ninawi. Usome hizo, usome huko utaziona hizo habari huko. Yaani licha kuwa jamaa amejua moyo wa Mungu, lakini alifanyaje? Alitaka hawa jamaa bwana, hata kama Mungu ana rehemu bwana. Hawa anastahili kufanyaje? Ndio leo kuna manabii tu wa kweli, lakini kwa sababu hawajasama katika maarifa ya Mungu, ya neno la Mungu, anatabiri kitu alafu anataka hicho kitu, yani ndio anaweza ona kweli, lakini ndani ya moyo wake badala ya kuintercede kwamba kisitokee kibaya, yeye anataka kitokee kibaya ndio aonekane nani alitabiri. Haleluya. Siku nao manabii anataka akisema kikitokea ndio si nilisema, si nilisema, mimi ni nabii wa Mungu nilisema. So Yona anaenda kukaa pale chini ya mti ili aone kitakachotokea kwa Ninawi. Hata leo manabii wengi wanafanya hivyo hivyo. Yona alipoona moto uangamizi akasema heri yeye afe. Haleluya. Yona alipoona moto uangamizi watu wa Ninawi akasemaje? Heri mimi nife, kwa sababu huyu Mungu nilimjua, yeye anakuanga wa rehema tu. Hao manabii wako leo anataka akishaona kitu kikitokea ndio ithibitisha kwamba yeye alisema. Hebu tuende Yona chapter 3 verse 10. Yona jamaa mzuri sana huyo. Nabii wa Mungu mzuri sana. Mpaka mtu anakuwa na mapungufu yake. Lakini haina maana Mungu alimkasirikia by the way. Yona 3:10 anasema 3:10. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Mungu aliona nini? Watu wa Ninawi wamefanyaje? Sinasema wewe ukitaka kusoma unaweza soma hizi habari tu pole pole, utapata mambo mengi kwa muktadha wake. So Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. So watu wa Ninawi waliacha njia yao nini? Mbaya. Basi Mungu akalikairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Haleluya. Turuke twende chapter 4 verse 1 mpaka verse 2. Lakini jambo hili, hebu sikia, umesikia namba 10. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya. Nani aliona? Mungu aliona wamefanya nini? Wameacha njia yao mbaya. So Mungu akafanyaje? Akalikairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asitende. Sikia namba 4 verse 1. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana. Jambo gani? Mungu amesema atafanyaje?
Hata angamizi.
Atawaangamiza Ninawi. Jambo hili lilimkasirisha Yona, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wakairi mabaya. Yona alimjua Mungu ama hakumjua Mungu? Baada ya kuwa anamjua Mungu, anataka Mungu afanyeje?
Sasa amekasirika, anasema which means, hebu sikia anasemaje. Nataka tumnukuu Yona, maneno ya Yona. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. So mwenyewe alimuomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema. So kumbe kuna mahali walichatili na yeye kabla hajatumwa. Eh? Walikuwa wameshaongea na Mungu. Hapo nilipokuwa katika